Chillah, fresh blaza.
Fresh.
Nataka nipate neno lako ama mtazamo wako kwa kile ambacho kinaendelea sasa. Baadhi ya wasanii wakiwa wameitwa, wakihusishwa ama wakituhumiwa kujihusisha na madawa ya kulevya.
Yeah.
Una mtazamo gani kwenye hilo?
Kila mtu ana mtazamo wake juu ya hili na jamii yetu imekuwa aware na ina hofu juu ya watoto wetu, wadogo zetu na generation kwa uzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kina trend na hatuna budi kukipokea kwa sababu kimekuja in time. Unaona? Lakini kikubwa zaidi Dula, mimi leo sikuja hasa kuzungumzia nini naona juu ya sakata hili kwa sababu I spent a lot of time kujaribu kujitengeneza mimi kama mimi. To create a new Q Chief.
Yes. Nimependa hiyo.
Hiyo ni conscience hiyo, eh.
Hapo kwamba unasema umetumia muda mrefu sana kujitengeneza.
Yeah.
Na ukiona pia style ambayo inatumika kuwaita wale ambao wanasemekana wanahusika kwenye madawa ya kulevya ni kwenye vyombo vya habari. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Tamaduni na Michezo, napenda huyo, alitoa ushauri kuhusu aina ya utaratibu unaotumika kuwataja hawa wasanii, akiwatetea kwa maana ya kwamba wametumia muda mrefu kutengeneza brand zao.
Ndio.
Sasa inakuwaje pale ambapo wakitajwa? Wakati huo pia Mheshimiwa Rais amesema haina cha nani wala nani, waitwe. Hapo unaona vipi hiyo?
Kulinganisha na kauli yako ya mwanzo.
Mambo unajua yamebadilika kidogo. Mambo yamebadilika na awareness kubwa ni jamii kwa ujumla, sio msanii, sio brand ya mtu, sio kiongozi, sio mtu maarufu, sio mtangazaji, sio mchezaji mpira.
Yeah.
Hii is one issue. I think the issue is drugs, lakini kwa sababu tu kwamba kuna watu famous kule ambao wao wameonekana haraka zaidi kuliko wale watu wengine ambao ni papa wamejificha.
Yeah.
Understand? Hii ni vita na sio vita nyepesi kwa sababu kutakuibuka mambo mengi sana na kutaibuka vitu vingi sana kadri watu wanavyozidi kukaa ndani, kwa sababu they are taking time. Mimi nadhani hiyo operation haikuanza jana wala juzi. Nadhani walifuatilia, wakachunguza simu za watu, messages, wameenda deep zaidi, ndio maana wakawafuata front na kuweza kuwataja na kuwa na uhakika nao.
Yeah.
Kuna mtu mmoja alinipigia simu aliniambia, "Bwana, katika hii list mimi nimeshtuka kweli wewe haupo."
Wewe Chillah.
Yani wewe Chillah haupo.
Mtu huyo yani kaja from nowhere. Yani wenzake hawajasema chochote. Sasa nikajiuliza, sasa unapingana na kauli ya serikali. Kama tungekuwepo basi jina yetu angekuwepo, na kama pia tutakuwepo pia tutasubiri na kuonyesha ushirikiano.
Yeah.
Lakini unazungumzia mtu ambaye ametoka miaka mitatu minne na nyuma, mtu ambaye haelewi kitu chochote. Ndio maana nikakwambia mimi nasikia sikia naona, lakini focus yangu kubwa ilikuwa ni jinsi gani nitarekebisha mkataba wangu ambao nimeingia wakati siko sawa, sijitambui.
Nice. Nimependa hiyo.
You get my point? Now that I'm back in my senses, I know what I'm doing.
Yeah.
Familia imekaa na mimi chini, najaribu kuangalia, bana, ngoja tuangalie mkataba wako, tuupitie wote as family, tuangalie what's going on. So concentration yangu kubwa sana ni kurudi pale ambapo nakusudia kufika, alafu kuangalia mapungufu ambayo nimefanya kwenye mkataba na kuanza kuzungumzia na kufanya maamuzi sasa.
Na nimefurahi na nimesikia amani umeirudia tena na imethibitika kwamba Chillah hayupo tena kwenye mambo ya madawa na nini, umeondoka zako. Lakini naamini utakuwa na experience nzuri, labda ukishare na sisi utuambie ni nini haswa muziki hauna pesa ya kutosha, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha wasanii kujiingiza kwenye uuzaji wa madawa ama kutumia pia.
Yeah.
Mimi nadhani sometimes you need to respect artist as artist. Nape aliposema kutengeneza brand sio kitu kidogo, kuiharibu ni rahisi. It doesn't mean kwamba watu hawapitii situation katika maisha, na moja ya situation wanazopitia ni kama hizi. Unajua eh? Ni kitu cha ajabu sana, lakini ni kitu ambacho kipo ndani yetu. Sisi ni binadamu. Matatizo kuya face hatuna budi pale ambapo yanakuja.
Yeah.
You understand? Eh?
Yeah, I got you.
Kwa hiyo I think Nape ana point, nadhani Makonda ana point, lakini mwisho wa siku watu watafika kwenye conclusion.
Sasa
In my experience ni kwamba mtu yoyote anajihusisha na hizi shughuli kama ni mtumiaji, the best way kuacha, the best way kujiclean sio kujitangaza kwa watu kwamba umeacha. It's to show people changes and then changes starts with you. Ni kufanya maamuzi ya nafsi. So mimi nilipigania nafsi yangu. Unaelewa eh? Sikutaka kuangalia Nani na nani wanaendelea au nani na nani anafanya. No, nilijiangalia mimi kama mimi individually kwamba hapana, Q Chief anastahili nafasi nyingine. Kuna watu wanampenda, wanampa ushauri, sio kila mtu ambaye anamfikiria positive. Na ukiangalia bado ni kijana na nguvu na uwezo wa kufanya chochote kwenye hii game, so long as niko na management ambayo kwa imara inatambua nini napaswa kufanya kufika pale.
Sawa, CHILLAH, mimi nimekuelewa sana brother, kwa sababu conscious unaizungumza.
Yeah.
Lakini unadhani sasa serikali ifanye nini ili at least nyinyi ambao ndio vioo vya jamii ambao watu wengi wanawachukulia kama icon mwache? Kwa sababu
Sorry kidogo. Nyinyi umeshaniingiza tena.
yeah, wasanii ni wasanii.
Dula, tampiga huyu.
Lakini kiukweli kabisa bro, nini kifanyike ili at least sasa hii hali isiendelee kuwa hivi?
Nikikwambia roughly sasa hivi nini kifanyike, definitely nitakuwa nimechukua maamuzi binafsi na pengine watu wasinielewe, lakini right now najaribu kupigania mkataba wangu na akili yangu with all my mind and focus iko hapo Dula. Kwa hiyo hizi vitu nazisikia na viona kwenye mitandao, lakini pia najaribu kuto kupoteza tena muda mwingi kuacha jambo langu na kuconcentrate kwenye jambo lingine. Nadhani vyombo husika vipo na tayari hivi vitu tumeshajua vinakwenda sijui mahakamani, kwenda wapi. I believe kwamba watafika kwenye conclusion. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, you love what I do, you love it and experience from there and let me be your inspiration, but don't try to put on my shoes because they cannot fit you, man. They only fit myself.
Hivyo.
Yani hivyo yani, utapata hata fungus usipoangalia. Yani wewe viache hivyo viatu yani.
Oh yeah, sawa bana.
Viatu vimetembea maili nyingi hivyo.
Yeah, tuko na Q CHILLAH bwana, tuko na Q CHILLAH, tunapiga naye story nini, na tulikuwa tunataka tusikie maneno yako kuhusiana na kinachoendelea.
Yes.
Uko management moja na MB Dog, au sio bana?
Yeah.
Lakini napata taarifa kwamba kama hamko sawa hivi na MB Dog. Hii ni kweli ama nini kinaendelea?
Mimi unajua wakati nimeingia pale nimemkuta MB Dog pale.
Kwa QS.
Yes. Na nakumbuka interview zangu za mwanzo mwanzo nyingi sana nilikuwa nasema ninapomkuta mtu kwake na wewe ni mgeni, basi unapaswa kumpa heshima na kumheshimu. Sidhani kama kuna tatizo kati yangu mimi na MB Dog. Nadhani kuna tatizo kati yangu mimi na QS kwa sababu wasanii wawili hawawezi kukaa the same house au the same apartment.
Fahari wawili, sio wasanii, fahari wawili.
Sio tu mafahari. Mimi sio fahari. Mimi ni mtu wa kawaida sana.
Lakini kuna watu wanafanya kazi na ni wasanii wawili brother. Yaani zaidi.
It depends on the bond. It depends how bonded you are. It depends on your faith and what you believe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba I need a private life. Unaelewa?
How?
Nahitaji sehemu tulivu kwamba naingia getini, nafanya mambo yangu, nafunga.
Privacy.
Everything is private. Mambo yote ya ndani ni private. Kwa sababu ukishaanza kuwa na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, ndio vinaibuka vitu vingi sana. So vitu vyote vinavyoibuka pale ni vitu tu vya kibinadamu ambavyo labda brother mwenyewe anashindwa kuact kwa sababu anaelemewa labda upande mmoja. Lakini mimi nikiangalia sioni kama inani distract kwenye kazi yangu sana. Lakini kitu ambacho kinani distract ni mkataba ya uko huru.
Na kwa watu hauko huru labda.
Alafu sio tu uhuru tu peke yake. Tunatoka katika different racism, au sio bana? Mazingira, matabaka, kila mtu ana tabia zake.
Yeah.
You understand? Naweza nikawa mimi ndio na kila wenzangu kuliko wote, sio yeye kumbe. You understand? So you need to give him also space na yeye afanye mambo yake, pia anahitaji uhuru. Unaona? Kwa hiyo hii kutuweka pamoja yenyewe ni tatizo. Kuna kipindi mnaweza mkawa mko kwenye management moja, lakini wewe kama wewe unapaswa kujiangalia wewe, kila mtu ajiangalie yeye mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
You understand? Ndio maana na lawyer wangu na doctor wangu. You understand? Kwa maana kwamba najua kabisa kwamba kuna siku nitaumwa, kuna siku nitapata matatizo, I'll have to call my lawyer to stand on behalf of me, to speak on behalf of me. Sitaki kuwa msemaji sana, lakini tayari nimeshawasilisha madai yangu kwa lawyer na tayari tumefikisha QS na ameleta majibu ya nini ambacho kinaendelea juu ya huu mkataba.
Oh yes, sasa umekuwa ukimtaja QS mara kwa mara kwamba kama ukimlalamikia, lakini bado unaendelea kuwa kwake, kwa nini?
Mimi nadhani hii ndio mara ya kwanza namlalamikia.
Kuna time ulilalama pia Amekupatia nyumba sehemu fulani si nzuri, unataka uame na nini kipindi kile.
Dula, nyumba sio issue, issue ni utendaji wa kazi. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Kama unaweza kuinvest milioni 30 tukaenda South Africa ukamlipa Patoranking dola 20,000, eh? You put a lot of money on the project, eh?
Yeah.
Videos and everything. Kulipa sijui nani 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 nani. Safi, Justin Campus na nani. We appreciate that is your job as a manager. Unaelewa eh? Hiyo ni kazi yako kama mtendaji, kwa sababu mimi tayari nimeshafanya audio. You supposed to do the rest. Sasa gharama ya uwekezaji ni lazima ifanane na gharama ya promotion. Ndio maana hata wewe unachukua oya oya tu kwamba ah, ametoa eh? Okay. It's a nice one. Sio kama sioni na nyinyi vijana wenzangu, na sio kama sisikii platform na air time ambayo na mzunguko na rotation ambayo unapita wenzangu, lakini kama angeweza kukaa chini na watu akanegotiate vizuri, do you think ningekuja kulalamika hapa? Haitoshi. You have to do more than that to compete na kasi ambao wanayo vijana. So kama mimi najitolea kwa nguvu zangu zote, alafu haya mambo wewe yafanye na unaridhika tu kwamba it's okay, mimi namaliza part zangu kwa sababu unajua mimi ni muuaji wa mwisho, you know, I kill, alafu nasubiri support kutoka, tukae chini kama kamati.
Yaani pati yako ushaimaliza yani. Yeah.
Hakuna mziki usiokuwa na kamati. Nani ana kamati yetu sisi ya fitna? Who is there? Watu vitu vinataka updates. Kuwa artist sio kuwa na simu mpya, sio kuishi nyumba nzuri. Sawa bwana. Na sasa mkataba mpya ambao tumeuleta ni mkataba ambao unaenda kumfungua Q Chief na kuwafungua watu wengine.
Sasa Chila, kuna namna najaribu kufikiria vitu unavyovizungumza sasa hivi na mkataba wako na QS inavyosemekana upo. Mkataba wako tumesikia kwamba ni mkataba wa maisha ambao wewe uliusaini kwa QS. How come ulimpa mtu career yako yote na maisha yako yote ya mziki and then now unazungumza hivi?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Naomba wewe ndio utalifafanua vizuri baada ya kusikiliza. Wakati mimi na sign miaka 3.5 nyuma na QS, ndo nilikuwa natoka kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya. I was not okay. I needed a stepping stone from where I am to go to where I need to be. Yani ilikuwa ni lazima ni kwamba oya, nahitaji kuwa mtangazaji. Tayari nina skendo mbaya, nimeshachafua jina hivi na hivi na hivi na hivi. Hamna redio wala TV inayotaka mimi nikatangaza. Ngoja nianze Times FM basi. Mara kidogo nimeitwa EFM, mara nimefika alipofika Dula. We went through stages together. Lakini wakati na sign naye alinipa condition hiyo tu moja. There was no other condition.
No option.
No option. Alafu kumbuka mimi nilijua kabisa kuna mkataba wa maisha, lakini nikasema mimi huyu simalizani naye hapa. Umeona bana?
Yeah.
Mimi kwanza ngoja ni clear up my name, ngoja nitoke kwenye huu kungu, ngoja niondoke, ngoja nirudishe trust na wananchi, ngoja nijipiganie tena, alafu nikifika pale
Yeah, nakuelewa. Yeah. So ulikubali kwa yani ulikubali kwa mjinga kwa sababu unajua unataka kwenda wapi.
unajua kabisa unataka kwenda, unajua kabisa huu moto, sema huu moto utanichoma kwa muda.
Yeah. Ndio.
By the time nakutana na mvua kali, at least vidonda vitakuwa vimepona. Sasa tunaweza tukakaa chini tukabagain maumivu ambayo nimepitia.
Uliwaambia watu ambao wanakuzunguka kama familia na watu wengine ambao vikija kwako na wao wanaumia?
Sasa wakati huo wewe ndo unatoka kwenye mitihani, familia yenyewe iko disappointed na wewe vile vile. Wewe mwenyewe bado una msala na familia vile vile ku clear jina, kwa sababu Shabani Katwila is a big brand katika football and already tayari umeshaharibu, umeelewa?
Yeah.
So mistakes zinatokea, lakini it's not late kwamba tayari nimesha realize kwamba mzee, mkataba wangu sasa hivi bwana, kwa sababu tayari napokea ofa nyingi kwamba Q Chief unafanya vizuri, lakini mapungufu yako yanatokana na nguvu ya management yako. Lakini wewe mwenyewe tayari sisi tunakubali kabisa kwamba sawa, tunajaribu kusupport na kukupa kukusukuma kutoka hatua moja ama nyingine.
Yeah.
Mara nyingi namfuata Omi, muulize kapiga mkungu wa ndizi, muulize kama tumempa chochote.
Na mkungu wa ndizi imeenda sana.
Kanguruma sana na mkungu wa ndizi. What if kama tungetia pesa kwenye mkungu wa ndizi na video kali?
Hatari. Ai.
Unaweza ukatutajia hapo kujibu?
Isio nchi ya ahadi tena.
Yeah, watu watakuona kazi zikiwa zinafanyika.
Isio nchi ya ahadi tena, unajua, kwa sababu maswali yote yanajirudia kwangu mimi Instagram, mpaka nimezima Instagram nimetoka.
Yeah, we got you.
Yo.
Yaani kwamba mzee vipi?
We got you.
Mbona hivi?
Tunafanyaje?
We got you.
Mara ya mwisho kabisa ameita Diamond Platnumz. Akanipigia simu show yake ya tarehe 24. Bana Q Chief, vipi bro? Can we have a session? Naweza kuongea na wewe Double Tree usiku saa 9. Katumwa mtu na Mwarabu kwenye mpira mpaka kule. Tulifanya kikao mpaka karibia saa 11. Kesho yake ana show. You can imagine. Bana bro, mimi naamini hivi na hivi na hivi, naona hivi na hivi na hivi.
Ila tunaweza kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Still bado nikarudi kwake. Kama ningetaka kufanya kitu kibaya ningefanya juu kwa juu.
Kwa blaza QS.
Lakini bado nikarudi nikamwambia, bro, nimeongea na Diamond lakini anaona mapungufu haya na haya na haya, na tukifanya hivi na hivi na hivi tunaweza tukafanya hivi na hivi. Kwa nini tusimsikilize tu sometime?
Yeah.
Unaelewa bana? Mpaka kumconvince QS ime take time. Siku ya pili tukapewa appointment tena, tumekaa tena na Diamond. Anamwambia, bwana, mambo yamebadilika, sasa hivi unatia pesa unapata
Pesa.
Pesa.
unatia pesa unapata
Pesa.
Pesa.
Sasa kama unatia pesa afu unaacha pesa.
Sasa na mimi ndio hicho kinachonishangaza kwamba mtu anaweka hela yake alafu bado unalalamika kwamba hafuatilii na nini. So ili how?
Yaani inakuwaje?
Dula, yani ni point yangu naielewa, lakini kwa sababu umeshazoea kufanya interviews na watoto ambao vichwa vyao kidogo so havijapitia vitu vingi kama vyangu. What I'm trying to tell you is the fact, Dula.
Mimi nakuelewa sana.
It's the fact. Kwa sababu gani?
Nakuelewa sana.
Huwezi kuwekeza kwenye kitu ambacho hujui return yake. Umeelewa bwana? Ni lazima tuwe na kamati. Tumekaa na Fela, tumekaa na Tale, kikao cha mwisho, vikao vinne tumefanya na Diamond na Islam na nani.
Mipango ile.
You think they wasted their time kukutuita chini sisi kuzungumza na sisi?
I don't think so.
Okay, hujanielewa mimi ninazungumza. Basi hawa ambao wanafanya vizuri sasa wako kwenye trend ndio wameshika soko lao. Pia hutaki kuwasikiliza. Nini? Yaani kweli Q Chief ndio tatizo?
Oye, sawa, jana tuliona familia yako kupitia E-News ya EATV ikiwa inalalama kuhusu huu mkataba pia wa maisha.
Yeah.
Yeah.
Na nataka kujua vipi QS mwenyewe ana mpango gani, kwa sababu wewe mwenyewe unaonekana tayari ulisign kwa sababu ulikuwa unatoka kwenye matatizo na ilikuwa lazima iwe vile. Ana mpango wote wa kukata au
Sisi tumeandika barua kwa lawyer wangu na tumemtumia, tukampa 14 days to make a decision. Au sio bana?
14 days.
14 days.
kutoka lini hiyo 14 days?
Sasa hivi ndio siku ya 15 sasa, na tayari tumeshapata majibu yake. Kwa hiyo naanza kwenye barua inavyosema. Barua inasema kwamba msanii anapaswa kumiliki gari nzuri isiyopungua chini ya milioni 35. Let's say labda Harrier new model hivi nyeusi, pimp, matairi fulani ambayo mguu ambao umekaa sawa.
Rim fulani, rim za kinyama hivi.
Ili nikiwa sheli na huyu tu tunakutana vizuri.
Ndio.
Umeona bwana. Msanii anahitaji bima ya afya yeye na familia yake.
Of course.
I've got kids. They need to go to school.
Yeah.
Na mimi ndio baba nalipa ada ya shule.
Yeah. Yeah.
You need to contribute to that. Au sio bwana? Msanii anahitaji nyumba ya kukaa, au sio bwana, nzuri ambayo haitaleta minong'ono kwamba eti una tofauti na msanii fulani. Na kama huwezi au unahisi kwamba huwezi kupata benefit out of that, then mimi na ruhusu room ya artist wengine ambao wanahitaji support ya brother, kwa sababu really he's not a bad person tu, ni katika terms and condition ndio anakuwa mvivu kuelewa kwamba sasa hivi huyu mtu sio mtu yule tena.
Mike. Kuja. Yeah. Kuelewa. Sasa amejibu nini? Hizo siku 15 tayari.
Majibu yake yeye was a very cheap excuse kwa kweli. Tumesoma ile barua na familia, babu yangu kidogo msomi akaangalia akasema hapana. Huyu kwanza labda pengine ametudharau kwa sababu tumempa siku 14. Kama angetaka kukaa chini na familia tungeweza kukaa chini na kunegotiate hizo siku 14. Lakini kwa kuwa ametujibu basi tusikimbilie kwanza kwenda mahakamani.
Yeah.
Wewe kuanzia sasa hivi kwanza uko huru. Kuanzia sasa hivi wewe uko huru, amini hilo.
Yaani tangu hiyo barua ifike.
Uko huru. Umeelewa? Lakini pia tumeangalia nini analalamika na nini anasema. Kweli amefanya mambo mengi.
Yeah.
Ametaja costi zake za allowance, ametaja costi za videos, tickets za South Africa, hotel, shoppings, individual costs, recording sessions na vitu vingi sana vimekuja kama dola 100,000 na kitu hivi hapo. Sasa unajaribu kuangalia una invest hela yote hiyo labda kwa wewe unavyosema. Mimi bado sija verify hivi vitu unavyovisema kwa sababu hakuna maandishi chini. Lakini kikubwa ambacho nakifahamu zaidi ni kwamba kama mimi ningetaka kuchaji ile mtaalamu wa ujenzi ile tu per second, a second, yani ile mtaalamu wa ujenzi inavyoishi na kwa 2 seconds, Ningekwenda kuokota hata B kama tunakwenda ubaoni.
Ndio. Yeah. Yeah. Sababu umeshiriki?
I have branded you. I have branded your company.
Oh yeah, ndio, nishakuelewa.
So kuna watu wengine unajua wanashindwa kuelewa kwamba na sisi kila unavyokuwa mtaani kule unavyopitia lile lumba pia na akili nayo inatanuka, inafunguka.
Yeah. Nishakuelewa. Umemtaja sana QS, mtaalamu wa majengo, yani hiyo.
Did you know him from the first time?
Yeah.
Wewe ulimjua?
Yeah.
Hapana, mimi
Hapana.
Wewe ulimjua?
binafsi nilikuwa simjui.
Tumemfahamu kutoka kwako.
Omari ulimjua?
Lakini still kwa nini anawachenga ataka chini na kunegotiate na watu? Huu muziki sio mgumu hivyo kama mnavyofikiria, kama pesa ipo bana.
Mipango.
Ni mipango. Sasa kama mipango unaikimbia, nani atatupa mipango? Watu waji mipango wenyewe wamekaa na mipango yao, wasanii wao ndo wale wale. Kila tamasha anabrandiwa kidogo tu, anatoa mpya, anapewa tena.
Jamani.
So we have to go for the fact kwamba tunafanya maamuzi kiuni. Sasa maandishi kama hivi yakija ndo vitu vinaipuka. Mimi naomba nitoe shukrani zangu kwake, lakini pia niseme kwamba hata mwanamke anayevumilia sana kwenye ndoa, mwanaume akilala nje sana sometimes naye anachoka, anabidi atoke
Yeah.
akafanywe service somewhere else.
Ah.
Sasa Chillah, kuna maneno fulani hivi tunayasikia kwamba QS anamkubali sana na kumsikiliza MB Dogg kuliko wewe. Inawezekana ikawa ni tatizo la wewe kuona kwamba nahitaji space sasa.
Hapana, mimi kwanza akimkubali mtu zaidi, kwanza nimewakuta, unajua. Yaani nimewakuta ni zaidi ya ndugu yani, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo naheshimu ule uhusiano wao, lakini sasa mimi sitaki kufanya yawe mazoea, mimi nataka iwe biashara. You get my point? Ndio maana tukaja na familia ikaja na hii agenda. Unajua tuna hoja, unajua hatujakurupuka tu kama hivyo, hapana. Chochote unachoona kinatokea basi sasa hivi ni kitu ambacho kinakuwa planned. Tuna watoto pia na tuna majukumu pia. Wanaposikia kuko QS ikishafika tu Januari kama hivi, ndio maana nikachanganyikiwa kabisa. Yaani kuna ada sehemu tatu, term tofauti tofauti, laki sita sita, bado school bus, bado swimming pool, bado nini.
Noma sana, noma.
Na lazima simu ilie, believe me. Umeona bwana. So nimepiga show ya mwisho last Sunday outdoor. Hii ni kutuma salamu tu kwa wawekezaji kule kwamba shughuli zangu sasa hivi ziko hivi. Niko kisasa zaidi na niko committed zaidi, na show ilikuwa moja ya show moja ambayo, oh my God, Dula. I wish Tibwa angekuambia huu mchongo.
Hatari.
Umeona?
Nadhani na baadhi ya clip kwenye simu yake, nitauchungulia huo mchongo.
You must see that. You gonna respond.
Hatari.
Watu wanapenda, watu wanahitaji. Lakini sasa watu basi wasituone kinyonge kwenye bajaji ile. Mwisho mtu atakuja kupelekea gari na hizi kesi za makonda, ufilie mbele, ufe kule. Mambo mpaka wewe hapa hapa tumalizane.
Yeah.
Oye, kwa hayo yote ambayo yanazunguka umeona, yani yanakusumbua kwa hiyo QS na nini, ulishai kujutia kuchora tatu yake mkononi?
I've never regretted kwa sababu kwanza kitu ambacho bro nilikuwa namkubali au namkubali, yani sina beef naye. Nataka terms and condition zifuatwe na zibadilike. Sio unanielewa Kiswahili?
Na kusoma.
Tunakuelewa.
Umeelewa bwana? Yaani ni sawa sana na mchezaji mpira. Yaani inafika kipindi sasa unabidi ukae chini ujiulize, au sio bwana? Mimi sijutii kuchora jina lake kwa sababu brother alikuwa na imani na mimi wakati nyinyi mshapoteza imani na mimi. So hii inabaki kumbukumbu. Na kama ningekuwa na beef naye basi ningechora hata simba hapa au nikachora hata nyegere yule mnyama yule K yangu au nini, nikacover tu up, it's over, it's history. But it should stay here kwa sababu kila saa akiiona hii pengine atakuwa naye na uchungu kwamba dai yule niga lakini alikuwa real. Sema nimeshindwa kwenda naye kama vile ambavyo inatakiwa kwenda.
Yeah.
Yes.
Sasa watu wanaendaje kwa Chillah? Wategemee nini tena?
Naomba muda wa kujipanga. Unajua unatoka kufanya maamuzi magumu, hauna haja ya kukurupuka kwa sababu unaweza pia ukachekesha.
Yeah.
Umeona eh? Tayari kuna nyimbo za watu zinafanya vizuri, tayari unapata muda wa kukaa na kujua production ipi nzuri. Uongee nini na Dula na Planet Bongo baadaye kidogo kujaribu kuweka mambo sawa. So far nataka nimalize ila mkataba very soon ili nifungue milango kwa makampuni mengine, au sio bwana, watu wengine, kaka zangu au management zozote nyingine ambazo zina kwa namna moja ama nyingine zimeona changes within me and they believe in my work and they believe kwamba wanaweza wakanisogeza hatua moja kwenda nyingine. Kikubwa ni kukaa chini na kuzungumza terms nzuri, kwa sababu lazima zituridhie pande zote mbili. Next time kusiwe na mambo kama haya.
Yeah.
Umeona, na watu watambue kwamba sina beef na QS, isipokuwa tunashindwana terms. Umeelewa eh?
Yeah.
Yaani unaona hata Mkude wakati anataka Simba aliwaambia bana 80, wakaambia oh 80 nyingi, we captain nini mzalendo Mtanzania.
Vigezo na masharti.
Akiangalia wenzake wanakula 250, akasema msintanie. Nimetoa siku tatu. Au unaingia Yanga au Toto Africa. Sio kama anapenda maslahi.
Ndio.
Tukianza kuleta uzalendo, tukianza kuleta mambo ya mazoea, tutacheleweshana, tutakufa maskini, tutaanza hoja nyingi sana hapa hapa.
Tutacheleweshana. Tunasindikiza watu kwenye utajiri tu.
Umeona bwana, ndio maana nikamwambia brother, sawa, umekuja na vigezo vyako vya nini, dola laki ngapi, hata dola milioni 7 sawa. Mimi nataka invoice tu ile ya mtaalamu wa ujenzi, ingekuwa ya Voda au Tigo, sijui kwa sekunde moja wangenilipa shilingi ngapi.
Noma sana.
Kwa hiyo tusiangalie hili, tujaribu kuangalia Q Chief anajitambua, anataka kutoka step moja kwenda step nyingine. Tunamsupport kwa sababu the moment you try to disappoint me right now na kuna wimbi la unga na nini na nini, I'm not sure kwamba watu wanataka kuniona nimerudi koda.
Oh,
That's not my option.
Yeah, true that, true that.
I'm going for my life. That's my options ni hizi.
Kweli, tusifike huko. Tusifike huko.
Hizi ndo terms zangu. Unaweza mzee, twenzetu kazi. Huwezi, achia ngazi. It's easy. It's easy.
Achia ngazi, mimi mchuma unaondoka.
Unaona bwana.
Eh bana CHILLAH, shukran sana brother, asante kwa time yako. Nadhani tumekuelewa vizuri tu. Tunategemea pia brother QS atafanya kitu.
Asante sana.
Atafanya jambo. Tunategemea hivyo.
Najua mtakutana, mtaitana, mtazungumza. Niseme asante kwa DJ Omi kwa kusukuma sana mkungu wa ndizi bila kulipota shilingi 100.
Omi crazy.
You've been a man, my friend.
Nadhani. Yeah.
Next time I bring you people who will pay you back.
Yeah.
Yeah.